Na swala nyingine muulizaji anasema, mimi naishi Scotland na hapa anapokufa mtu huzikwa kwenye makaburi ya serikali ambayo ni mchanganyiko na makafiri wasiokuwa na dini, na hayo ni bure. Ama mtu akitaka kuzikwa kwenye makaburi ya Waislamu ni lazima ile ardhi anayozikiwa ailipie kwa pesa, na kuna renewal, yani kuingia mkataba upya kila baada ya muda fulani, ambayo ni lazima familia yake waifanyie hiyo ardhi ambayo kazikiwa kila baada ya muda fulani, na ikiwa hakuilipia basi maiti hufukuliwa na kuchomwa na ardhi huzikwa mtu mwingine. Je, inafaa kufanya hivyo au kuzikwa kwenye makaburi mchanganyiko na makafiri inajuzu? Tulisema katika kipindi kilichopita kwamba si jambo ambalo litamsaidia mtu kuzikwa katika makaburi maalumu, bali mtu anapokuwa ameshakufa basi anaweza kuzikwa popote pale, kwa sababu ardhi yote ni ardhi ya Mwenyezi Mungu, na yeye ameshahamia katika ulimwengu wa ghaibu. Huko kitachomfaa ni amali yake tu, si lazima azikwe kwao au azikwe pahala maalumu. Lakini tu tulisema wenye ilmu wanasema ikiwa si tabu, yani kurudishwa katika nchi yake akazikwa kwake, basi na hususan ikiwa huko alikofia kuna tabu ya kuzikwa, kwa mfano kama hayo yaliyotajwa, au kwa kuwa atachelewa sana wakati kumsafirisha kumpeleka kwake kuzikwa kule ni rahisi zaidi, basi bora kufanya hivyo. Na vile vile tumesema ikiwa atazikwa kwenye makaburi yaliyokuwa si Waislamu, basi aula yeye akirimiwe asizikwe pamoja na waliokuwa si Waislamu. Lakini hayo yote ikiwa pana uwezo wa kufanya hivyo. Lakini kwa mujibu wa hili suala ni kwamba huyu mtu anaishi kule kule, na hiyo ndio hali ilivyo. Makaburi ya Uislamu inabidi mtu lazima anunue ile ardhi na kila mwaka ailipie upya, vinginevyo maiti itafukuliwa ichomwe. Kwa hivyo kama hilo halikuwezekana la kuilipia hiyo ardhi, kwa mfano watu hana uwezo huo na hawezi kujikalifu, basi bila shaka hapana neno kuzikwa pahali pengine katika makaburi ya mchanganyiko, hata ikiwa pamoja na makafiri. Kama tulivyosema, ardhi si makafiri, ardhi yote ni ya Mwenyezi Mungu, na mtu akishahamia katika ulimwengu wa ghaibu, akishafika akhira, huko inakuwa amali yake ndiyo itakayomfaa. Hata ikizikwa pamoja na makafiri hakitamdhuru kitu ukafiri wao, kwa vile yeye amekwenda na amali yake njema. Ila tu ikiwezekana, kama alivyosema wenye ilmu, akirimiwe asizikwe na makafiri. Lakini lisipowezekana hilo, basi popote anapozikwa kwake yeye ni sawa. Na tulitaja kwamba imepokewa kwamba Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu alihusia azikwe kule kule alikokuwa katika vita wakati wakiuzingira mji wa Constantinople Waislamu, akasema azikwe karibu na ukuta wa mji huo ikiwa atafariki, kwa maana hataki aondolewe hapo, lakini azikwe hapo ili mifupa ya Muislamu iwe karibu na ukuta huo, kama ni dalili kwamba wao wamefika hapo katika jihadi ya haki ya kupigania dini ya Mwenyezi Mungu.